Karibuni katika TBT hii ambayo ni makala iliyochapishwa kwenye blog ya Kulikoni Ughaibuni chahali.com tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2016, na ilikuwa na kichwa cha habari kusambaa kwa ushoga na usagaji nchini Tanzania, chanzo ni unafiki miongoni mwetu. Makala hii iko relevant na taarifa iliyopatikana juzi kuwa kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Pope Francis ameridhia kwamba watu wenye mahusiano ya jinsia moja, mashoga, masagaji, wapewe baraka na kanisa. Na tamko hilo limeleta mjadala miongoni mwa watu, wengine wakikataa kata kata na kusema kwamba habari hizo sio za kweli, vyombo vya habari vya magharibi vimekuza na vitu kama hivyo. Lakini wengine licha ya kutambua kuwa taarifa hizo ni za kweli, hawaafikiani na msimamo wa kanisa. Sasa si lengo la makala hii kusema nani yupo sahihi au la, bali kwa sababu mada husika inahusiana na kilichoandikwa katika makala hii, Jasusi amedhani kuwa ni muafaka kuirejea. Kwa hiyo twende kwenye makala husika. Taarifa mbalimbali zinaonyesha kuwa kuna ongezeko kubwa la Watanzania wanaojihusisha na ushoga na usagaji, japokuwa vitendo hivyo ni kinyume na sheria za nchi na haviendani na mila na desturi zetu. Hata hivyo, yawezekana kushamiri kwa vitendo hivyo kunaendana na taarifa za kitafiti kuwa sie Watanzania tuongoza kwa unafiki. Wiki chache zilizopita niliweka bandiko hapa bloguni lililohusu ripoti ya utafiti wa kundi la wasomi katika chuo kikuu cha Nottingham hapa Uingereza ulivyobainisha kuwa Tanzania yaongoza duniani kwa unafiki. Binafsi sikushangazwa na ripoti hiyo, hasa kwa vile kuna maeneo mawili yanayothibitisha bayana unafiki wetu. La kwanza ni uhusiano kati ya uchamungu wetu na maovu. Asilimia kubwa ya Watanzania ni wachamungu. Takwimu zinaashiria kuwa takriban 70% ya Watanzania ni aidha Wakristo au Waislamu. Wengi kati ya hao ni watu wasiokosekana kanisani au misikitini. Swali, kama wengi wetu ni waumini kiasi hicho, ni akina nani basi wanaojihusisha na ufisadi, rushwa, biashara madawa ya kulevya, ushirikina na maovu mengine katika jamii? Tofauti na huko nyumbani, uchamungu hapa Uingereza ni wa kusuasua mno. Watu wengi hapa hawamtambui Mungu na wanajitambulisha kuwa hawana dini. Makanisa mengi yanageuzwa kuwa baa au kumbi za starehe kutokana na uhaba wa waumini. Hapa kuna tweet ya Millard Ayo ya Mei 22, 2016 inayosema, amekariri katika gazeti la Mtanzania, inasema Tanzania imetajwa kuongoza duniani katika orodha ya mataifa ambayo wananchi wake si wa kweli, na habari husika inasema wazungu washika uongo wa Tanzania. Kwa hiyo tuendelee na makala. Lakini licha ya udhaifu katika mahusiano kati yao na Mungu, wenzetu hawa kwa kiasi kikubwa sio wanafiki. Asilimia kubwa kabisa ya watu hawa wanaishi kwa kipato halali, wanaamini katika ukweli, kwa maana ya kusema ukweli na sio udanganyifu, wanafuata sheria na taratibu mbalimbali. Kwa mfano, moja ya dhambi kuu hapa ni ukwepaji kodi, kitu ambacho ni hobi ya wengi wa wafanyabiashara huko nyumbani. Eneo la pili ni swala la ushoga na usagaji. Kwa huko nyumbani, swala hili ni mwiko mkubwa, ni laana, ni kinyume na maadili yetu. Lakini kuthibitisha unafiki wetu, sio tu ushoga na usagaji upo, bali pia unakuwa kwa kasi kubwa. Nenda katika kitchen parties za watu maarufu na wakata viuno ni mashoga, huku wengi wa makungwi wakituhumiwa kuwa wasagaji. Inaelezwa kuwa njia maarufu ya kusambaa kwa usagaji huko nyumbani ni makungwi wanaofundisha mabinti kwa malipo jinsi ya kufanya tendo la ndoa. Hawa wametapakaa jijini Dar na baadhi wanahamia mikoani. Kimsingi, darasa la tendo la ndoa wanalofundisha ni kwa kusagana na wanafunzi wao. Shughuli za madada wa mjini hazijakamilika kama hakuna akina anti naniliu au anti nanihino, lakini watu hao hao ndio wanaohubiri kwa sauti kubwa kuwa habari za ushoga na usagaji huko huko kwa wazungu. Kuna kitu kingine kichafu ambacho Watanzania twasifika mno, nacho ni umahiri katika tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Kwa kifupi, hii ndiyo sababu ya kushamiri kwa biashara ya dawa za makalio feki ya Mchina. Tendo la ndoa kinyume cha maumbile limekuwa kama fashion kwa wengi wetu huko nyumbani na huku ugenini tunakoishi. Sasa, japo tendo la ndoa kinyume cha maumbile sio ushoga per se, Kuna hisia kwamba wazoefu wa tabia hiyo wakikosa nyama wanaweza kula majani. Yaani wanaume wanaopenda tabia hiyo wakikosa mwanamke wanaweza kufanya hivyo na mwanaume shoga. Uthibitisho wa unafiki wetu. Well, sehemu muafaka zaidi ya kutambua unafiki wetu kuhusu ushoga na usagaji ni Instagram. Huko kuna mashoga wanaojinadi waziwazi, lakini tatizo sio wao kujinadi tu, bali ni idadi ya followers wao. Ni wazi kuwa light ingekuwa watu wanachukia ushoga kihivyo, basi hao mashoga huko Insta wasingekuwa maarufu kiasi cha kupata followers hadi laki na zaidi. Profiles, kulikuwa na profile hapa niliziweka lakini nimeziondoa. Je, kama sio wanafiki na light tungekuwa tunauchukia ushoga kihivyo, hao maelfu kwa malaki ya followers kwa hao mashoga wangetoka wapi? Ukitaka kuchimba zaidi kuhusu unafiki wetu, geukia swala jingine maarufu huko nyumbani la ushirikina. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni wa taasisi moja ya kimataifa inayoheshimika kwa utafiti ya Pew ya Marekani, Tanzania ipo juu katika masuala ya juju, ndumanangai, tunguri, kamati ya ufundi, uwanga, ushirikina kama inavyoonyeshwa kwenye chati na ramani hapo chini. Hapa kuna chati hii hapa inaeleza kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo makala inahitimishwa kwa kusema kwa vile lawama pekee hazijengi, ni muhimu kujaribu kuangalia njia zinazoweza kutuondoa katika lindi hilo la unafiki. Binafsi ninashauri tuwekeze zaidi katika dua na sala za dhati na sio za kinafiki. Au wewe msomaji mpendwa, una maoni gani? Kwa hiyo hii ni makala ambayo Jasusi aliichapisha mwaka 2016 ambayo ilikuwa inahusu masuala hayo ya ushoga na kile ambacho Jasusi alikuwa anahisi ni unafiki wa Watanzania. Je, wewe una maoni gani? Basi tiririka kwa kutoa comments.